Naam, karibu tena katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Mbele yako naitwa Temperature Tatino. Leo nitakuwa na exclusive interview na mtaalam wa NASHEED. Unafahamu NASHEED ni nini? Na unatamani kujua NASHEED ni nini? Ungana nami hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV, utafahamu vitu vingi kuhusiana na NASHEED na vitu mbalimbali. Naitwa Temperature Tatino, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV ili ujipatie vipindi pendwa vizuri vinavyoendelea hapa hapa. Enjoy.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Mbele yako nipo na Munshid Mohamed Mbinda, ni mkali wa NASHEED. Unafahamu NASHEED ni nini? Na kwaje bro?
Safi sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Mohamed Mbinda Juma.
Mohamed Juma Mbinda. Sasa ndugu Mohamed Mbinda, mimi nimeshazoea kumuita Mohamed Mbinda. Mohamed Mbinda, tuanzie kwanza, NASHEED ni nini? Mtu akisikia NASHEED kwenye mindset yake ni nini NASHEED?
NASHEED ni mashairi ambayo yameandikwa alafu yakaimbwa kwa sauti nzuri, ndio maana ya NASHEED.
NASHEED na kaswida kuna utofauti hapo?
Utofauti upo kidogo kwamba katika NASHEED kunakuwa ni mashairi ndiyo yanaimbwa, halafu katika production yake kunakuwa hakuna aina yoyote ya beat. Kwa hiyo inakuwa ni sauti tu ya mtu inatengenezwa vizuri, ndio inakuwa NASHEED. Na kaswida kama inavyofahamika kwamba kunakuwa na baadhi ya vinanda vinachezwa mule kama hivyo.
Na NASHEED kwa Tanzania mpo watu wangapi mnaoimba hiyo NASHEED?
Kwa sasa tupo wengi, kwa idadi siwezi nikawa nakumbuka wote, lakini tupo wengi sana ukijumlisha Tanzania bara na visiwani, tupo wengi, nashukuru kwa hilo.
Sasa wewe kilikusukuma nini mpaka ukaamua kuimba hizo NASHEED?
Binafsi huwa napenda sana masala ya mashairi na sauti nzuri, huwa napenda sana. Sasa kabla sijaanza, kuna munshid mmoja kutokea Uarabuni, jina lake ni Ahmed Bukhatir. Yeye ndio alinivutia sana katika swala zima hili la NASHEED. Sasa na mimi nikajaribu nikaona kwamba kutunga naweza, na alhamdulillah nimejaliwa sauti kidogo. Kwa hivyo nikaona na mimi nianze kufanya NASHEED ili yale mashairi yangu na ujumbe wangu uwe ni wa kuelimisha jamii kiujumla.
Na mara nyingi NASHEED naona wanaimba ni wanaume tu, kuna hadi wanawake wanaimba NASHEED?
Hapana, wanawake hawaimbi kwa sababu hata katika sheria za dini wanawake inakuwa ni tunaita shubha, yani wana tashwishi fulani kiasi kwamba akiimba inakuwa inawa confuse kidogo kama tunavyojijua wanaume. Kwa hivyo kwa wanawake inakuwa hairuhusiwi.
Mpaka sasa hivi una album ngapi au una nyimbo ngapi za NASHEED ambazo zipo tayari?
Mpaka sasa hivi ninazo 6, na ifahamike kwamba sikuanza muda mrefu, ilikuwa ni kama mwezi wa pili hivi nilianza, kwa mpaka sasa hivi zipo 6, nashukuru Mungu kwa hilo.
Na hizo sita zimefika wapi mpaka time hii? Yani ukipita mtaani zinaimbwa au ndo unazisikiliza tu wewe?
Nashukuru Mungu kwamba NASHEED zangu zote 6 zimeshapiga hatua fulani hivi, kwa sababu zote mpaka sasa hivi ni audios na ni zinapigwa katika redio tofauti tofauti za Kiislamu hapa Tanzania bara mpaka visiwani pia, nashukuru kwa hilo.
Na kwenye uandaaji wa NASHEED nzima mpaka inakamilika, unakutana na changamoto zipi?
Changamoto sio kubwa sana kwa sababu kuanzia uandaaji naandaa mwenyewe, naandika, na changamoto inayokuja ni kwamba yani kuifikia studio, sababu studio iko mbali kidogo. Kwa hivyo inanigharimu ile kutoka hapa mpaka ni kuifikia studio, sababu studio mara nyingi ambayo natumia ni ile ambayo iko Morogoro na nyingine iko Zanzibar. Sasa changamoto inakuja hapo kidogo.
Sawa, sasa kila kitu chenye changamoto hakikosagi mafanikio.
Una mafanikio mangapi mpaka sasa hivi kutokana na uimbaji wako wa Nasheed? Umefika wapi? Umekutana na nani hivyo?
Mafanikio, yani nia yetu sisi ni kufikia lengo. Sasa na lengo, ili uone kama umeshafanikiwa, ina maana lengo lako limefikiwa. Sasa mpaka sasa hivi rate ya mafanikio ambayo mimi naiona ni kwamba ujumbe wangu ambao ninauandika kutoka kichwani mwangu unafikia watu wengi kadri Mwenyezi Mungu alivyojalia. Kwa hivyo ule ujumbe unavyofika ndo mimi nahisi na nafanikiwa katika roho yangu, yani roho inakuwa safi kabisa.
Bado tupo na Mohishid Mohamed Mbinda. Ni Mikono Salama Online TV imekuandalia package nzima ya Nasheed. Sasa Mr. Mohishid, unaweza ukatupa kidogo kionjo cha Nasheed ili tupate radha hizo, ambao kwa watu ambao hawafahamu Nasheed ni nini, atatuimbia live ndani ya Mikono Salama Online TV.
Naam, naam.
Na hii ni exclusive interview.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Tabassamu, hu tabassamu, hu tabassamu, si haramu, si haramu, kutabasamu ni sunna, katueleza hashima, usizidishe kununa, maana si katika wema. Tabasamu lako pana, litoe kwa wote umma, hapo mambo yatafana, takuwa ni mtu mwema, takuwa ni mtu mwema. Naam.
Naam, umetoka kuburudika na kibao swafi cha tabasamu kutoka kwa Mohishid Mohamed Mbinda. Anakuambia tabasamu, tabasamu ni kila kitu. Sasa brother, tukiwa tunakaribia kuhitimisha interview yetu, sasa una kitu gani cha kuambia wadau kuhusiana na Nasheed, mapokezi yako na chochote ambacho una feel kuambia wadau, ni wakati wako.
Kitu ambacho ningependa kuambia wadau ama watazamaji na wasikilizaji wa interview hii ni kwamba watuunge mkono sisi munshidun, sisi ambao tunafanya nasheed, kwa sababu tasnia hii ya nasheed haina muda mrefu sana kwa hapa Tanzania. Kwa hivyo watuunge mkono, tuwe nao bega kwa bega, wasapoti kazi zetu. Hilo ndo ninaloambia wadau.
Naam, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Najua ulitamani tungepata wasaa mrefu wa kuongea, lakini kwa leo naomba niishie hapa. Naitwa Temperature Tatino, one and on the baddest. Enjoy the show. Usisahau kusubscribe Mikono Salama Online TV ili kujipatia vipindi pendwa hapa hapa. Shukran sana bro kwa time yako.
تبسموا أوه تبسموا أوه تبسموا، si haramu, si haramu, تبسموا.